Mashabiki wa Yanga wanadai kwamba wameshindwa kumuona Chama ambaye walikuwa wanamuona akiwa katika jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba na akifanya maajabu makubwa ndani ya uwanja kutokana na kocha ama makocha ambao wapo katika klabu ya Yanga kushindwa kumpa nafasi ya kucheza kwa dakika nyingi zaidi. Lakini kwa dakika chache ambazo amekuwa akizicheza, amekuwa akionyesha kiwango mahiri, amekuwa akitoa pasi nyingi za magoli, amekuwa akifunga pia na kuonyesha burudani mbalimbali katika uwanja. Kwa hivyo wameshauri kwamba mchezaji huyu acheze at least kipindi kimoja na asiingizwe dakika za mwishoni kuanzia dakika za 70, 80. Na ukiangalia hata katika game ya Simba na Yanga aliingizwa dakika za mwishoni na akaweza kuleta madhara na kusababisha Simba kujifunga goli na Yanga kuweza kuibuka na ushindi. Kwa hivyo hata ukiangalia mechi dhidi ya Namungo ni mechi ambayo Chama ameperform kwa kiasi kikubwa sana, ametoa assist na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo tuachilie mbali tu kwamba wanasema tumemchukua kwa sababu tu tuwakomoe Simba, lakini kuna kitu ambacho atawasaidia. Wasiseme kwamba hawezi kutusaidia, tumemchukua tu kwa sababu ili tuwakomoe Simba, lakini wao wenyewe pia kuna kitu ambacho anaweza akawasaidia kama mchezaji professional, mchezaji mwenye uzoefu mkubwa katika michuano mbalimbali katika ligi yetu pia na katika michuano ya kimataifa, kama watamtumia vizuri na wasimtumie kwa kudharau ama additional player, wanaweza wakapata kitu kutoka kwenye mechi hizi kubwa na mechi ndogo pia za ndani. Kwa hivyo mashabiki wameshauri kwamba mshikaji apewe muda wa kutosha wa kucheza ili aweze kuonyesha kiwango chake ambacho amekuwa akikionyesha katika klabu ya Simba. Yanga wameibuka na ushindi dhidi ya Namungo na wanasogea sogea katika zile mbio za ubingwa, na mpinzani wao mkubwa Simba yuko kileleni akiwa na pointi 28, wao wakiwa na pointi 27 kwa sasa hivi. Na kumbuka tu kwamba wameweza kupoteza michezo miwili katika ligi miwili mfululizo katika ligi dhidi ya Azam pamoja na Tabora United, na Simba yeye mwenyewe pia amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Yanga na ameweza pia kudraw mechi yake moja, kwa hivyo na kujikusanyia jumla ya pointi 28 akiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hivyo mbio bado ni mbichi, tunaweza tukaona timu zote zimejipanga vizuri. Tumeona timu kama Tabora United imekuja kuwa timu tishio sana kutokana na hivi vipigo ambavyo wanavitoa kwa hizi timu za kawaida. Kwa hivyo tusubiri tuone ni nani ambaye atafanikiwa kubeba taji la ubingwa, lakini shoti ligi ni ngumu na inahitaji technique zaidi kuweza kuitawala. Hii ni NTV.